Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swala ya maoni ya Kakobe kumkosoa Mheshimiwa Rais na kuanza kumsifia, tatizo waandishi wa habari wakamrejea vikao vyangu. Kikao changu cha mwezi wa 5 kama sikosei, mwaka jana tarehe 10 pale Magomeni, nilizungumzia habari ya Kakobe sana. Umeelewa? Na nilimuonya kwamba ukiendelea kupingana mamlaka na mwaka huu Bwana atakupumzisha. Nafikiri nilisema siku ile pale. Lakini waandishi wa habari waga mrejei. Haga mrejei. Yaani waandishi wa habari wa Tanzania waga mrejei. Yale tuliyozungumza mara nyuma. Mkishatoka hapo, kwa mfano hapa hapa, mkishatoka. Wala mrejei. Kwa hiyo Kakobe kurudia kwa serikali, amerudi kwa sababu moja msingi. Neno nililomwambia limefanya kazi ndani mwake. Unajua ukisimama kinyume na serikali unapingana na Mungu. Umeelewa? Kuna maana kushauri.
Kama umeona kwamba kuna madhaifu ya serikali, kama ni askofu, haushindwi kumwona Mheshimiwa Rais, haushindwi kumwona waziri mkuu, haushindwi kuona mamlaka ya shauri. Sasa ule ni uzalishaji wa serikali, na ndio maana nikasimama nikamkemea Kakobe, nikakemea waraka wa KKKT. Umeelewa kwa nini Mungu alinituma? Ndio maana mimi ndio mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Kwa akina Kakobe, akina nani, mimi ndiye mchungaji wao ambaye Mungu ameniweka ili kuwachunga na kuwapeleka kwenye njia inayopaswa. Kwa hiyo Kakobe, mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, amesikia neno nililomwambia, amerudi kwenye mstari. Yeyote anayepingana na serikali huyo anashindana Mungu. Na ndio maana shetani naye ni mpinzani. Shetani ni mpinzani. Kwa mpaka atakase aelewe nini maana yake ndio ajue. Kwa namshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Kakobe amenisikiliza. Bado Askofu Shoo wa KKKT. Umeelewa? Nafikiri mwaka huu nasi tupokaa sawa. Tutaimba wimbo Parapanda. Haleluya. Parapanda Italia, parapanda. Tutamwimbia parapanda. Sababu unapoziaki serikali, unapokuwa kinyume na serikali, wewe sio mtumishi wa Mungu. Nawaambia ni ukweli. Umeelewa? Mimi naongea na Mungu. Umeelewa? Anasema na mimi wazi wazi. Na nyinyi waandishi wa habari mashahidi. Sema tu kama mrejei mambo ya nyuma. Yaani ndio shida ya baadhi ya waandishi wa habari hapa Tanzania. Hawarejei tuliosema. Kama niliongea uongo, ukidhibitika hamtaki kusema wewe mtu aliongea uongo, hamtaki kusema. Kama niliongea kweli akidhibitika, hamsemi kusema hayo, kurejea. Hiyo ndio shida kubwa sana. Lakini Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Ndio sasa. Unajua wengi waliokwenda Ikulu walienda kuangalia mazingira ya Ikulu alivyo. Umeelewa? Na kutimiza haja zao. Kwamba wamefanyaje? Wameingia Ikulu na wamemwona Mheshimiwa Rais. Ukiangalia mtu ambaye aliongea point at least Kakobe nani yule? Gwajima amejitahidi sana. Umeelewa vizuri? Lakini hebu angalia yule Mchaga yule alivyoingia pale. Anapiga vita makanisa asiendelee. Yaani wabaki tu KKKT ndio wabaki na makanisa. Kitu ambacho hakiwezekani. Na mwaka huu KKKT lazima ipigwe tu. Haina ujanja. Umeelewa? Wasipotubu viongozi wa KKKT lazima ipigwe tu. Umeelewa? Huwezi kushindana mamlaka ambayo Mungu ameiweka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwaka huu leo mwezi ngapi? Huu mwezi wa kwanza. Mwezi wa tatu show naja akawa kwenye utaratibu mzuri wa kulihofu jina la Bwana na kuheshimu mamlaka. Sijui wimbo wa Parapanda tutaimba tu. Wimbo wa Parapanda, Parapanda Italia, Parapanda tutamwimbia. Maana Mungu haziakiwi.
Kitabu kile cha Warumi 13 mstari wa kuendelea inasema tii mamlaka, iwe wawe ni wapole, wawe ni wakali, na anayepingana mamlaka huyo sio mtumishi wa Mungu. Ndio maana kuna wana wa Mungu, kuna wanasiasa. Ndio wapi tofauti? Kuna wanasiasa na kuna wana wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu, watumishi wa siasa. Umeelewa? Kwa sisi watumishi wa Mungu au wana wa Mungu tunasimama kwenye utaratibu mzuri wa kuisimamia haki kwa ajili ya kuwalinda watu. Haleluya. Mungu awabariki. Kuna swali jingine la mwisho?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.